And the Kenya Marine and Fisheries and Research Institute, in partnership with Mombasa County and government, will soon construct a wetland plant to sieve water from the Mikindani slum water sewer, which has been ending up in the ocean, thus endangering marine life. The sewer has also killed mangroves, which offer the main breeding grounds for fish and even turtles. Mombasa CEC in charge of the blue economy, Kibibi Abdallah, says once treated, the water will also be used for farming, while the one ending up in the ocean won't be much harmful.
Na tumepongeza zaidi hii miradi, itakuwa ni bora zaidi kwa wananchi wetu na pia itakuwa imetuokoa katika ile janga la magonjwa yenye tumekuwa na wasiwasi kila wakati.
Huu ni mradi ambao kwamba utatusaidia pakubwa, kwa sababu tukiangalia hasa wakulima wetu wako hapa. Hawa wakulima wetu wanahitaji maji, na ni maeneo ambayo kwamba labda wakulima ambao wako hapa ni wale ambao kwamba ni wanyonge, na ni wakulima ambao kwamba kwa sasa hivi hatuwezi sema kwamba kuna mkulima atajichimbia kisima hapa, inakuwa ni ngumu.
Haya maji taka yametuadhiri kwa muda mrefu. Tulikuwa tunalia kila siku, kila kunayo kucha, kwa sababu hii maji yanatuletea maradhi ya kolera. Watoto wanachezea hayo maji. Hii maji ikiflow inavunja manyumba za watu.
Haya maji ambayo yatakuwa treated, ambayo yana flow katika bahari, kwanza kabisa itahakikisha kuwa bahari yetu ni safi, haiko polluted, na hii itasaidia sana katika ule ukuaji wa samaki na vile viumbe vingine ambavyo viko pale baharini. Moso mangrove. Mangrove ni breeding habit na pia ni habitat ya thousands of species.